Wa stakabadhi ghalani kutunza na kuuza mazao yao kwa bei halisi ili kupata manufaa na kujenga uchumi kwa ujumla. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Deodatus Mwanyika imetoa rai hiyo wakati ilipofanya ziara mkoani Morogoro yenye lengo la kuona maendeleo katika zao la kakao na jinsi mfumo wa stakabadhi za ghala unavyonufaisha wakulima mkoani humo. Lengo la serikali ni kuona mkulima anapata bei halisi na faida kutokana na mazao mbalimbali, hasa zao la kakao ambalo liliongezeka bei kutoka shilingi 4200 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi 29,595 mwaka huu. Kwa upande wake, naibu waziri wa viwanda na biashara Exaud Kigahe akijibu hoja mbalimbali za wananchi wa eneo hilo amesema serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuwakomboa wakulima kwa kuhakikisha wanaongeza tija kwenye uzalishaji kwenye eneo dogo, kuongeza thamani na kuwatafutia masoko ya mazao hayo.
Nia mojawapo ya serikali yetu ilikuwa kuhakikisha kwamba bei, mkulima anapata bei halisi au bei nzuri kwenye mazao. Na tumekwenda tumeangalia mfumo wa stakabadhi ghalani, tumeongea na viongozi, tumeongea na wananchi, tumeongea na nyinyi hapa, tumegundua kuna changamoto za hapa na pale, lakini kwa ujumla ni mfumo mzuri unaosaidia ambao umetufanya tutoke bei za 2000 kwa kilo mpaka kufika 20,000. Sasa zinawezekana zinapanda zinashuka, lakini kwa uhalisia ni mfumo mzuri.
Lakini zaidi niwahakikishie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuwakomboa wakulima. Na Mheshimiwa Mwenyekiti umesema vyema sana kwamba moja ya kitu anachokifanya Mheshimiwa Rais ni kuongeza tija ya uzalishaji kwenye eneo dogo.
Kwamba nyuma bei ilikuwaje, ambapo kipindi ambacho mfumo haujaingia bei tulikuwa tunauza 2000, 3000, 2500, lakini baada ya mfumo kuja tukaona bei jinsi inavyo rise, inavyopanda. Kutoka ilipokuja tu mfumo tukaanza kuuza 4000, baadaye ikawa inapanda inapanda hadi bei kubwa tumekuja kuuza 29,000 na point. Changamoto moja kwamba unaweza uka